Wangapi mnashangazwa na pendo la kimungu?
Shara buguria.
Hata mimi ni mmoja wao. Ni Mungu ambaye ni mwema na anatushindia mambo yote.
Reabasha. Shida.
Hata wewe kuwepo hapa umeshinda, ni vita ambayo umeishinda.
Asante Baba. Asante Baba. Asante.
Adui alitamani saa hizi uwe mahali pengine, ungeweza kuwa hata kwenye foleni huko, kwenye magari huko njiani, ungeweza kukwama kwenye shughuli zako, lakini amefight kwa niaba yako, amepambana na umeweza kuwa hapa.
Asante Roho. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Hebu piga makofi ya shukrani kwa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nikupe siri, haijalishi wingi wetu ama uchache wetu, Yesu yuko hapa.
Kwa Yesu Kristo.
Kama unatambua mamlaka yake, nasema mshangilie Yesu jioni ya leo.
Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya. Mwambie mwenzio wala usikae kama mtu anangoja kuingia chumba cha daktari.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mwambie hivyo, mgeukie. Usikae kama mtu anangojea kuingia chumba cha daktari.
Shakarabashatara.
Kaa kama mtumishi, kaa kama mtoto wa Mungu, kaa kama rafiki yake katika utukufu wake.
Thank you, Holy Ghost. Asante.
Haleluya. Basi ni jioni nzuri ambayo Bwana ametupatia na tunakwenda kuifurahia na kuishangilia kwa namna nyingine ya ibada ya kusikia kutoka kwenye madhabahu yake anasema nini kwa ajili ya maisha yetu. Kumbuka, kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kutuonya na kutuelekeza yale mambo yapasayo kutenda. Kila neno lenye pumzi ya Mungu. Ndio maana nikisimama hapa nikasema ubarikiwe na Bwana, ukiamini na ukaipokea sawasawa na inavyopaswa, unakuwa umebarikiwa. Basi twende moja kwa moja kwenye Biblia zetu. Fungua Mathayo 26. Anzia ule mstari wa 6 tutakwenda mpaka wa 13. Na tukishasoma hiyo nitakwambia kichwa cha somo letu siku ya leo. Lakini fungua kwanza hapo kwa wale wenye Biblia zetu, tufungue Mathayo 26, tutaanzia mstari wa 6 mpaka wa 13.
Naye Yesu alipokuwapo Betania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Niendelee mpaka mwisho.
Yes. Yes, mpaka 13.
Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu.
Hallelujah, hallelujah.
Amina nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu yake.
Amen. Hallelujah. Amen. Somo letu jioni ya leo, maskani ya wenye hekima. Kwenye mabano weka uweponi mwa Mungu, maskani ya wenye hekima. Hallelujah.
Amen.
Uweponi mwa Mungu, maskani ya wenye hekima. Hallelujah. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo limekuwa ni utangulizi, na sasa tunaingia ndani kuchambua na kujifunza, tupokee yatokayo kwenye meza yake. Kwenye maisha yetu kama waamini, nimeandika inatupasa kuwa na malengo na vipaumbele. Ni vitu viwili, malengo na vipaumbele kwenye maisha yetu kama muamini na hata asiyemwamini. Kwenye maisha kiujumla, lazima uwe na vitu viwili ambavyo vinakuwa ni muongozo stahiki wa utu wako ama existence yako kwenye ulimwengu ama uhai wako, kwamba lazima uwe na malengo na vipaumbele. Na malengo husimama kama mwongozo maalum katika mambo unayoyaishi hapa duniani ambayo huambatana na uvuvio wa hekima na maarifa. Malengo husimama kama mwongozo maalum katika mambo unayoyaishi hapa duniani ambayo huambatana na uvuvio wa hekima na maarifa. Hivyo basi, kama mtu hana malengo kwenye maisha yake, huyo anabebwa na chochote kinachotokea.
Unaweza ukaja wewe ukakutana naye ukasema chochote, basi atakwenda nacho huyo. Wanaweza ukasikia sehemu au akasoma mahali imeandikwa kitu fulani, ataenda nacho, sababu yeye kichwani mwake hana malengo yeyote. Hivyo basi, unapokuwa na malengo au mtu mwenye malengo hujitofautisha, hujipambanua kwamba yeye anajua kusudi lake hapa duniani, anajua eneo lake aliloitiwa, anajua anapaswa atimize lengo gani, atimize kusudi gani, kwa sababu ipi. Na pia anapokuwa na malengo, mtu mwenye malengo hujitofautisha na wale ambao wanakuwa hawana malengo. Sema amen.
Amen.
Nikaenda mbele nikasema vipaumbele navyo ni nini? Lazima pia tuangalie. Nimesema vipaumbele na malengo. Tumeangalia malengo kwamba husimama kama mwongozo maalum, driving force ambayo mtu huitumia hapa duniani kuendesha mambo yake. Lakini sasa kuna kitu kingine kinaitwa vipaumbele, priorities. Unaweka vipaumbele vipi? Na vipaumbele ni nini? Nimeandika ni chaguzi za kimkakati. Vipaumbele ni chaguzi za kimkakati na mipango katika safari ya kufikia malengo uliyojiwekea kwenye maisha. Pale unapo specialize, unapoanza sasa kusema nitaanza na hiki kimoja kati ya haya mambo 10 au kwenye malengo haya matatu, nitaanza na hili namba 2 au nitaanza na hili namba 1. Pale unaenda kwenye kitu unasema kipaumbele, kwamba akili zako ama nguvu zako utazielekeza sasa kwenye kile kimoja ambacho kupitia hicho kitazaa ama kitafungua nafasi ya yale mengine mengi malengo kutimia kutokana na lile jiwe moja. Kama tunavyofahamu, jiwe moja ukihit target vizuri ina uwezo wa kushusha embe ama tunda zaidi ya moja. Kama umewahi kuwinda, nyosha mkono juu, au kuwa porini porini, wale tumetokea mikoani, unaelewa. Unaweza ukaona mti una mazambarau ama maembe ama mapera, ukasema nikipiga ili shaba yangu, nikipiga pale kwenye maembe mawili matatu kwa jiwe moja, naweza nikapata ama nikaangusha tunda zaidi ya moja. Wale mnaofahamu hivyo, nyosha mikono. Yes, amen. Wengine wanajifanya eti hawajui mkoani. Wewe si umekuja wewe? Kwa hiyo unapofanya vipaumbele, unapochagua kipaumbele kwamba nitaanza na jambo hili, inakuwa ni mazingira ya kustrategize mifumo, ya kuweka mpangilio wa mifumo ya maisha yako ama safari ya hicho ambacho umekiamini wewe kama muamini, kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, kama mtu ambaye anaishi chini ya agano la neema ya Mungu. Sema haleluya. Nikasema, nikaenda mbele, lengo kuu la Kristo lilikuwa ni moja tu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea, to seek and save the lost. Ndio mission iliyomleta. Alikuja akiwa na lengo moja, na nimemtaja Kristo kama mfano wa watumishi ama wanaotumia malengo, wanaojua kuspecialize na kuprioritize mambo. Na Kristo ndio mfano wetu sisi, na ndio kichwa cha imani yetu, ndiye kichwa cha kanisa. Hivyo tunafanya yale ambayo aliyafanya, na tunasikia maneno ambayo ameyasema, na sisi tunayasema kama jinsi alivyosema. Yeye mwenyewe alipokuwa akihubiri aliwahi kusema, yale ninayoyasikia kutoka kwa Baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninafanya ambacho nimetumwa, ambacho nimeandikiwa tangu Torati na manabii. Na sisi kama watoto wake tunafuatisha nyayo za Kristo. Ndio maana tumeitwa Wakristo. Sema haleluya. Hivyo ukikutana na mtu ambaye ni Mkristo ambaye hana vipaumbele, hajaweka vipaumbele kwenye malengo yake, huyo mtu hana sifa ya kuwa Mkristo. Kristo amekuwa mfano, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Lakini pia nikaendelea nikasema katika safari yake kiutendaji hapa duniani, huyu Yesu tunayemuona, tunaona alikuwa na muundo wa vipaumbele vya kimazingira, namba moja, ujumbe kwa maana ya message, namba mbili, na utendaji kazi, kwamba alikuwa anaangalia kila mazingira yanahitaji ujumbe wa namna gani, yanahitaji message ya aina gani. Alikuwa akifika mahali anaangalia hapa pana shida ya namna gani, Hivyo inamsaidia kujua ahubiri message ya namna gani ambayo italenga vitu gani. Tunaona hata mingi ya mifano aliyoitumia ilitokana na mazingira ya eneo husika ambalo alikuwepo, na mingi ya mifano yake Kristo ilihusu masuala ya mpanzi, upandaji, mifano ya uvuvi, akiwa anajua kwamba anaozungumza nao wapo kwenye mazingira ambayo wataelewa ujumbe kwa wepesi. Ndio maana tunashauriwa unapotoa mifano fulani, utoe mifano katika namna ambayo watu wa jamii wanaokusikiliza wataielewa. Yesu Kristo alionyesha hichi kitu kwamba katika utendaji wake hapa duniani alikuwa na muundo na vipaumbele vya kimazingira, kiujumbe na utendaji kazi wake kiujumla. Sema haleluya. Tunamuona alianza kazi ya Injili. Lengo la Injili ilikuwa ni kufikia ulimwengu wote. Lakini Yesu hakuufikia ulimwengu wote kimwili. Alikaa Uyahudi peke yake, hakutoka nje ya mipaka ya Uyahudi. Labda alipokwenda tu Misri wakati akiwa mdogo katika namna ya maficho ili asiuawe na sheria iliyonunuliwa na Mfalme Herode. Lakini nje ya hapo, katika utendaji kazi wa injili yake hakutoka nje ya Israeli ama Yahudi. Alikuwa katika lile eneo akihubiri injili kama eneo lake strategical, kwamba hawa wakiokolewa hapa, kutoka hapa ndipo Roho Mtakatifu ataibua vipawa kwa wale ambao ni mitume, wataipeleka kazi kuanzia Samaria, kuanzia Uyahudi, Samaria na hata misho ya nchi. Na ashukuriwe Kristo kupitia hicho alichokifanya. Mimi na wewe leo tumepata neema ya kusikia habari ya wokovu, habari ya Yesu Kristo, habari ya ukombozi ambayo si kwamba Kristo alifika Tanzania, no, ila injili na kazi aliyoifanya na matokeo ya ile injili yalizaa mitume ambao walijivika magwanda wakasema tutaipeleka injili tukitii lile agizo alilotupatia kwenye Marko 16 kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Isingekuwa hivyo, mimi na wewe leo wala tungekuwa kwenye miungu yetu, tungekuwa tumebaki kwenye misimamo yetu, tungebaki kwenye dini zetu za asili, tusingejua Kristo ni nani. Lakini Kristo kwa sababu aliweka vipaumbele vya kimazingira, vya kiujumbe na utendaji kazi, aliweza kutufikishia neno na neno mpaka leo limejenga imani yetu. Tutafungua kidogo hapo, nenda ufungue Matendo ya Mitume 2, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nitasoma wa kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kwa Roho, kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapa tunaona kwamba kupitia kile ambacho Kristo alikifanya ikatrigger baada ya ile ahadi aliyowaachia siku ile anaondoka kwamba kaeni Yerusalemu mpaka hapo atakapokuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtavikwa nguvu mpya ambayo itawasaidia kuenenda. Sasa hapa tunaposoma ndio siku ile Roho Mtakatifu sasa amewashukia, na Roho Mtakatifu anashuka kuendeleza mfumo wa utendaji kazi wa lengo kuu ambalo ni wokovu, ni ulinzi na imani kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kuendeleza ile kazi ambayo Kristo alishaianzisha. Sema amen. Sema Kristo ulishaanzisha kazi ndani yangu na nitaitimiza kwa jina lako.
Na nitaitimiza kwa jina lako.
Amen.
Amen.
Tukienda mbele kwenye sura hiyo hiyo mstari wa 14 kuna ujasiri tunauona ambao Petro anasimama akiwakemea wale ambao walidhani mitume wamenena kwa lugha nyingi wakafikiri wamelewa mvinyo. Tunaona akiwakemea akiwaambia kwamba anawaambia na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hebu hapa niseme kwenye hii categories tatu, nani haupo kwenye yoyote? Tukuwekee mkono sasa hivi. Kama uko hapa na wewe ni wana, uko nafasi ya wana na binti zenu watatabiri. Anachomaanisha hapa kutabiri sio kutabiri fikra zako, ni kusema mambo ya Mungu, kulisema neno la Mungu kwa watu, na watu wakisikia lile neno, kwa sababu ni jipya kwao, haijawahi kutokea kwao, inakuwa ni prophecy. Ukimwambia mtu Bwana asema hivi, amekuchagua, amekuita, anakupenda, atakuokoa, atakulinda siku zote za uhai wako. Jamani, hapo si umemtabiria mtu mema? Sio hadi umwambie atapata gari. Usiseme gari kama hujasikia. Sema yale ambayo ni hapo kwenye neno la Mungu. Kama umesikia umwambie mtu atapata gari, that is something else. Hiyo ni kitu kingine. Lakini kutabiri si kwamba useme vitu hivi vinavyoonekana tu. Msingi ni neno la Mungu. Unaposema kile alichokiandika, unaita ile siku ya Bwana iwe karibu. Sema haleluya. Hivyo wote ni watendakazi katika nyumba ya Bwana.
Haleluya.
Haya, namba mbili ni na vijana wenu wataona maono. Vijana lazima uwe na maono. Lazima uwe na maono. Ukikutana na Mkristo, mtoto wa Mungu ambaye hana maono, vision, hakuna mtoto wa Mungu ambaye yuko namna hiyo. Kuna kitu, ina maana kuna, ingekuwa ni kifaa ningesema kuna sehemu nati kidogo imepotea. Kwa sababu lazima uwe mtu wa maono. Lazima uwe mtu ambaye anaona. Uwe na plan za maisha yako. Uweke kusudi la huo wokovu uliopewa. Ujipe plan fulani kwamba ninatamani kupitia hiki ninachokisoma, haya ninayoyaona kwenye fikra zangu niyafikishe kimkakati, yawe halisi, kwa sababu mamlaka niliyopewa ni kubwa, iko sawasawa na Kristo mwenyewe, kwa sababu Yesu ametuachia jina lake, ameweka jina lake kwenye kila neno ambalo tunalisoma. Kuna pumzi ya jina lake. Jina la Yesu si kama jina la kwetu sisi, si kama mimi ambaye nikifika pale barabarani ukiniita sitasikia, kwamba ukitaka nisikie nikiwa mbali ni mpaka unipigie simu maybe au uniandikie barua. Hapana, Yesu haandikiwi barua. Yesu hata hapa tunapohubiri anadhihirika katikati yetu, yupo katikati yetu na anafanya kitu kipi. Sasa kuna kitu kinaitwa nguvu na uwepo wa Mungu ambacho kila mtu anahitaji. Nguvu na uwepo wa Mungu. Huwezi kujiita mtoto wa Mungu, huwezi kujiita mtu aliyeokoka, huwezi kujiita mwanafunzi ama mfuasi ambaye hadhihiriki nguvu zake anaposimama, ama maisha yako hayamuonyeshi huyo Mungu. Lazima tumuone Mungu kutoka kwenye maisha yako, kutoka kwenye yale ambayo unayasimamia kama mtoto wake, ukadhihirika na Yesu adhihirishwe ndani yako. Sasa haya yafuatayo ndiyo yatakusaidia, ni mambo ambayo yanalinda ile nguvu na uwepo wa Mungu ukae katika maisha yako kama muamini. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu ambaye hana nguvu. Hakuna mamlaka yoyote ama taasisi yote ambayo haina nguvu. Kama unakosa ushawishi, hiyo sio nguvu, hiyo sio mamlaka. Ina maana kuna kitu unapungukiwa. Ndio maana ujaribu kupima hata sauti ambayo unaitoa kwa watoto wako, kwa wafuasi wako, kwa watu ambao wako chini yako, kwa marafiki zako. Jaribu kupima kila unapozungumza nguvu yako ya ushawishi ina ukubwa kiasi gani, kwa sababu ile nguvu ya ushawishi ndio hii mamlaka tunayozungumza hapa. Una uwezo wa kumwambia mtu njoo saa hizi ama tukutane kesho saa 4, na hata kama yuko busy, kwa sababu ya mamlaka ya ushawishi wa sauti yako, huyo mtu anaacha shughuli zake anakufuata wewe. Je, hamkuona Yesu si alikuwa akikusanya wanafunzi wake, anapita anamkuta mtoza ushuru, anamwambia nifuate. Ilikuwa neno hili. Alitumia mamlaka ya ushawishi kwenye kila neno alilolisema. Alitumia nguvu ya jina lake, akisema nifuate, hakuna ubishi. Watu wanaweka kalamu chini, wanamfuata. Nifuate, jitwike msalaba wako, nifuate. Mpaka akawapata tena shara wote 12, mpaka akafuatwa na makutano ya watu wengi. Hakuwa anapita kupaza sauti, Njooni, njooni. Alikuwa anatumia nguvu ya ushawishi wa jina lake. Lazima hapo ujipime sana kama mtoto wa Mungu, sauti yako ina nguvu kiasi gani katika kushake, kutikisa falme za Ibilisi. Ukizungumza shetani anatikisika au anaendelea tu na shughuli zake. Lazima ujipime sana. Ina maana hapo kuna kitu unapungukiwa. Kama unazungumza na adui anaendelea na shughuli zake, kuna tatizo somewhere. Kama unasema wewe ni mzima na bado unafungwa na vifungo tunaita invisible chain, vifungo visivyoonekana, bado kuna shida. Lazima sauti yako iwe na authority, iwe na mamlaka ya kuamrisha na kusema mwisho wa hili jambo.
Amen.
Imeandikwa kwamba lolote mtakalolifunga duniani linafungwa. Jiulize, umeshafunga mambo mangapi kama mtoto wa Mungu? Una exercise power ya Mungu kwa kiwango cha namna gani? Kabla hata sijaanza kukwambia uweje ufanye. Hii wokovu uliopokea umezaa impact gani kwanza kwako wewe mwenyewe na kwa hao ambao ni watu wapo wana the surrounding, mazingira yanayokuzunguka. Kama bado hamna impact yoyote, something is wrong.
Yeah.
Ni kwamba bado hujaupokea wokovu kamili, ama umepewa mamlaka, umepewa vyeo na vimewekewa gundi kwa havionekani. Si unajua sare ya kijeshi, kama kuna vyeo linapaswa vionekane, ukipita wanaona, wanasoma, wanaelewa. Sasa kama wewe unapita kwenye maombi, unapita kwenye ibada yako, lakini hakuna chochote kinachotokea, uvamizi uko pale pale, mikwamo pale pale, kuishiwa pale pale, yani upo, hamna tofauti kati ya wewe na hao watu wengine, something is wrong.
Amen. Amina.
Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa Kenneth Hagin, sio wangapi wanamfahamu Kenneth Hagin? Ni mtumishi wa Mungu wa miaka mingi sana.
Yeah.
Alikuwa anaelezea kwenye moja ya vitabu vyake vinavyohusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Akasema siku moja alichukuliwa katika roho, alikuwa katika roho, akaona amekwenda mbele za uwepo wa Mungu, akawa kama ana mazungumzo na Yesu akiwa kwenye mazungumzo, lakini wakati anaendesha hayo mazungumzo, ghafla Ibilisi naye akajidhihirisha, akatokea katikati ya yale mazungumzo, akaja kwa nia ya kudistract, akatengeneza uzio wa sauti, sio kama unanielewa, akaweka uzio. Kenneth Hagin akawa hasikii yale ambayo Yesu anamwambia. Kwa hiyo akawa na struggle, anaona Yesu anazungumza lakini hasikii anasema vitu gani. Ikamtesa sana kwa muda mrefu. Yesu anaongea afu huyu ameniwekea uzio, sisikii. Mwisho akapaza sauti kubwa sana, akamwambia, Bwana, umuone huyo adui ananifanya sikusikii unayoyasema. Yesu, jibu la Yesu lilikuwa ni la ajabu. Alimjibu akamwambia hivi, mimi sihusiki na kumtoa huyo, nilishakupa mamlaka wewe. Unasikia hilo jibu? Nilishakupa mamlaka wewe ya kukanyaga nge na nyoka. Wewe una mamlaka ya juu, cheo chako ni cha juu kuliko huyu ambaye amedistract mazungumzo yetu. Sasa kama wewe ni boss, kama wewe ni wa juu ya huyu, tumia mamlaka yako, muondoe huyu. Ndicho alichomwambia. Mimi yani hiyo kazi sio ya kwangu tena. Kenneth Hagin katika roho, katika maombi hayo akakemea kwa sauti moja tu, akakumbushwa mstari mmoja tu, akakemea kwa jina la Yesu, akatumia jina la Yesu kumuondosha yule. Alifutika kama upepo.
Amen.
Piga makofi, ni ushuhuda halisi. Alikuwa na shida kwenye aina ya mafundisho ambayo ameyapokea. Alikuwa na shida sababu hakutambua mamlaka halisi na namna ya kuitumia. Akasema nilifunguliwa fahamu zangu kwa upya kwamba kumbe yale mamlaka, kumbe mimi, yani cheo nilichonacho, huyu hawezi kuzuia mimi kusikia sauti ya Mungu. Nina uwezo wa kumwamuru popote akiniona huyu anasubiri mimi nitasema nini. Unaelewa hilo neno? Yaani adui anakaa hivi. Anajiandaa umfukuze, alafu wewe hata umfukuze. Kwanza humuoni, alafu humfukuze. Hivyo ni shida kubwa sana. Kwanza humuoni. Yaani kwanza humuoni. Kuna watu hata hiyo Yesu mwenyewe hawamuoni, yaani udhihirisho uone, yaani husikii, huoni. Sasa utafukuza nini? Ama utaita jambo gani? Unajua tuna shida sana watoto wa Mungu. Na tuombe sana Mungu. Ndio ile tukasema siku macho yetu ya roho yatiwe nuru.
Amen.
Ili tuweze kuona, tuone kusense kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Haya ni mamlaka tumepewa, ni kwetu. Fukuza tu. Ndio una exercise nguvu za Mungu. Mtumishi wa hapa hapa Tanzania ambaye amenishangaza, ni mwezi mmoja tuliopita aliandaa kusanyiko kubwa sana la watu maelfu, na kwenye lile jengo kulikuwa na mbu wengi, nzi mchana nzi, usiku mbu. Si kama unaelewa? Yaani mchana nzi. Yaani amkai, bora hata hapa umekaa hivi. Yaani nzi kila saa unafanya hivi. Na hakuna chakula, hakuna chochote. Usiku ni mbu, huwezi hata kuvaa kaptula. Huwezi yaani kila unachojifunika ni mbu zinzi, yani huwezi kukaa. Anasema ali exercise kitu kimoja. Akati kabla siku mbili kabla ya ule mkutano, alikwenda pale usiku akasimama akasema, haya nimekuja sasa. Mimi ndio mchungaji wa eneo hili. Na sasa nina vikao na watu wawili. Najua mnanisikia. Alikwenda katika ulimwengu wa roho. Akasema najua hapa kwangu kuna shida ya nzi na mbu. Unanielewa? Nzi na mbu. Sasa mimi ni kamanda, alisema hivyo. Najua hata ninyi mna mkubwa wenu. Namtaka mkubwa wenu aje hapa. Mkubwa wa nzi na mkubwa wa mbu. Hebu sikia hicho kitu mtu anachosema. Mkubwa wa nzi, yani kiongozi wenu. Yaani mimi siongei na nyie, namtaka kiongozi wenu. Piga makofi wewe.
Amen.
Anasema mimi siongei na nyie ni wewe, yaani mimi namtaka yule anayewatuma aje tuongee.
Amen. Amen.
Huwezi amini, kwa maneno yake anasema alifanya kikao na wale walikuja mbu na nzi. Mamlaka usiku hakuwa ule mkutano unaingiza watu elfu karibu 40. Wakati hakuna mtu, viti vimejaa. Nzi mmoja, mbu mmoja. Akasema tunazungumza. Wameganda na waona hivi. Akasema sasa nina mkutano wangu wiki moja. Mnanisikia? Sitaki kuwaona nyewe mchana nzi.
Amina.
Msikatize hapa. Na nina vipindi vyangu usiku. Nyewe usiku msikatize mbu. Sitaki kuwaona hapa.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Mimi ninawaambia sitaki kuwaona. Sasa mkija, na kwa kuwa nyinyi ni makamanda, kafurusheni majeshi yaende huko. Kaambia msogeni huko. Nikimaliza mtakuja. Nilienda siku tatu pale. Vipindi vya mchana hakuna mbu wala hakukuwa na nzi.
Amen. Amen. Amen.
Kuna saa unatishwa na vitu ambavyo una uwezo navyo. Kuna vita zingine Bwana ameshaziachilia, ziko ndani ya mamlaka yako.
Amina. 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 Amina.
Unapoenda kumuomba naye anashangaa, huyu mtu sasa ana ni mtu wa namna gani? Nimeshampa mavyeo afu hatumii. Unajua inachosha saa zingine. Lazima uexercise kile ambacho kinakukera, kinakuzuia kwenda katika utukufu wa Mungu. Kemea, kizuie, kisifate hayo mamlaka ili uweze kusonga mbele. Ndio hiki anachozungumza hapa. Nani sasa ameelewa nguvu ya Mungu ni ipi na uwepo wake? Maana hayo huwezi kuyafanya kama huna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ni ile booster ya neno lake ndani yako. Yaani unakuwa kama alivyo yeye, ndivyo na wewe unavyokuwa.
Amina. Amina.
Amen. Haya, sasa tuende kwenye hivyo vitu ambavyo vinalinda uwepo wa Mungu na nguvu zake ndani yetu. Things that secures the divine power and presence of God. Vitu ambavyo vinalinda nguvu ya uwepo wa Mungu na nguvu zake. Namba moja nimeandika consecration and devotion. Kujikabidhi wakfu na kujitoa sadaka mbele zake. Consecration and devotion. Yes, kujikabidhi wakfu na kujitoa sadaka mbele zake. Hiyo unaiona vizuri kwenye kitabu chetu maarufu Warumi 12, ukianza ule mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, moja, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Yaani unapojitoa, ni miili, hajasema leteni hela, amesema itoeni miili yenu.
Maana yake ni kwamba ufishe yale ambayo ni ya muhimu kwako wewe kama mwanadamu, uyaahirishe yale mahitaji ya kibinadamu, vipaumbele vya kibinadamu, malengo ya kibinadamu, ulete yale ya Kristo. Yaani umfanye yeye kuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Mungu kwanza, mengine yafuate. Ndiyo maana ya hichi kitu. Kwamba sio kwamba ule mwili utautoa utajichana chana. No, yaani unapoweka vipaumbele kwamba sasa ni Yesu, mimi ni Yesu kwanza kwenye maisha yangu, kabla ya vingine mimi nitafuata, ila kwanza Yesu, kwanza Yesu, kwanza kazi ya Mungu. Ndio anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza iliyo hai na takatifu. Hiyo ndio ibada yenye maana. Kumbe basi kama hujawahi kufika hicho kiwango cha kujidhabihu mbele za Bwana kwa level hii anayosema, hiyo sio ibada. Yaani bado hujafanya ibada. Sijui kama tunaenda wote. Ili ufanye ibada ina maana ni jinsi unavyojidhabihu. Hivi unatoka nyumbani kwako na lengo lipi ndani yako? Unakuja hapa kufanya nini? Lazima ujue umekuja kufanya nini. Vinginevyo bora usije, kwa sababu ukija ukiwa hujui umekuja kufanya nini, unakuja kupokea vitu ambavyo hukuwa na utambuzi navyo. Lakini ukija na ile nia kwamba sasa ninakwenda mbele za Mungu, ninakwenda ibadani, ninakwenda kucharge maisha yangu, nina tayari na kusudi nimepewa na Mungu, lakini ninakwenda kumwabudu Mungu, nisikie ananiambia nini katika siku ya leo. Ndio neno lake anasema tupe leo riziki yetu, tupe chakula cha kila siku, maana neno lake ni chakula cha kila siku. Sema haleluya. Hivyo itoe miili yetu, lazima ujidhabihu, ujikabidhi, total surrender, yani consecration ya mwili wako na vyote ulivyo navyo, unamfanya yeye anakuwa wa kwanza kabla ya jambo lingine lolote. Sema haleluya. Na kujitoa sadaka mbele zake. Kwa hiyo Warumi hapo wametuelekeza, lakini ukienda Wafilipi 3 kuanzia ile 7 mpaka 9 pale, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Unasikia Paulo anachosema kwamba yale yaliyokuwa faida, yani kabla hajampokea Yesu alikuwa na namna ambayo alikuwa anaishi, alikuwa na namna ya vitu ambavyo alikuwa akiviamini. Wakati ule vilikuwa na faida kwake, lakini baada ya kupokea Kristo yale anayahesabu kama hakuna kitu chochote, hasara, loss. Sasa sijui wewe unahesabu vipi huo wokovu wako? Sijui unahesabu vipi yale yaliyopita. Je, umepokea Yesu na bado unakumbuka kumbuka mambo fulani? Inahuzunisha sana unaposikia mtu anatoa ushuhuda, anasema jinsi ambavyo ametembea kwa waganga, kwa waaguzi, na ametoa mafedha mengi, ametoa mali nyingi huko, lakini hasemi ameenda kanisani na hataji ametoa sadaka ya kiwango gani. Si inakera? Yaani unasikia mtu anasema tukaenda, tukasafiri, tukaenda Tanga. Yaani na nauli akaweka kwenye mabasi, sijui ndege, wakaenda huku na kule kwenye vijiji na vijiji. Wanatumia pesa, masadaka ya vitu. Lakini akija kanisani hasemi akatoa shilingi ngapi. Kwa nini hazina yako usiweke hapa? Kwa nini hazina yako usiweke kwa Mungu huyu hapa? Ili wewe ukaweka agano naye kwamba Mungu, sasa ninakuja kwako, ninajidhabihu, ninajitoa kama sadaka mbele zako kama nilivyo na vyote nilivyo navyo, nitakutumaini wewe, ili ushuhuda wako uwe mzuri. Utolee ushuhuda kama Kornelio. Anasema alimpenda Mungu na mali zake na vyote alivyokuwa navyo. Tuendelee mstari wa 8 hapo. Anasema, anaendelea, naam, zaidi ya hayo, naye ahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo. Yaani kumbe kumjua Kristo ni uzuri usio na kiasi, haupimiki. Yaani haupimiki uzuri wa Yesu. Kuna mwimbaji aliimba utamu wa Yesu. Yaani uzuri wake haupimiki na chochote, hauelezeki. Yaani mtu aliye na Yesu ndani yake, watu wanamtamania. Hivi watu wanakutamani wewe, yaani ungejua wanakutamani sana. Wanatamani maisha ulionayo. Wanatamani ile amani ulionayo, kwamba kuna siku unalala hujala, lakini una amani kweli. Hamjawahi kuona hicho kitu? Yaani una amani kabisa. Kuna siku una nauli, umetembea kwa miguu na una amani, it is well with everything. Kuna watu wakipata, wakitindikiwa, wanachanganyikiwa akili, lakini wewe umetulia, una utulivu wa roho, una utulivu wa nafsi yako.
Ndicho hicho anachokizungumza katika kusisitiza kutia moyo. Unapojidhabihu usisahau hilo kwamba jitoe kikamilifu na uyahesabu yale kuwa ni hasara. Uyahesabu yale kuwa si kitu, kwa sababu ya raha inayopatikana kwa Kristo isiyoelezeka, isiyo na kifani. Akienda mstari wa 8, ni kwa sababu ya muda, anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Nionekane katika yeye, yani niwe ndani ya Kristo ninapotokea mwenendo wangu, aonekane Yesu kwanza, nisionekane mimi, nisiwe na haki yangu. Yani ninapoenda kumuomba Mungu hata katika toba na sala na dua, nisitangulize mambo yangu kwanza, bali niliinue jina lake kuu, niseme matendo yake yanatisha kama nini, niinue jina lake, nitukuze enzi yake, nitambue mamlaka yake, ndipo yeye ananishushia mema, maana anajua tunayoyahitaji. Ndicho anachosema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea nasema, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na kuweza na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ndio kujidhabihu huko, unajitoa kweli kweli, sio nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuanzia leo nitajitoa kwa Yesu kikamilifu.
Kuanzia leo najitoa kwa Yesu kikamilifu.
Usipongea kwa mdomo, ongea moyoni. Mbingu zinasikia. Namba 2 ni obedience, utiifu kwa Mungu. Obedience ama utiifu kwa Mungu. Unakuwa sensitive kwa masuala ya Mungu. Utiifu anaozungumza hapa sio amka umeamka, njoo umekuja. Sio utiifu huo. Utiifu anaozungumzia hapa ni ile unakuwa sensitive na mambo ya Mungu. Shauku yako inakuwa ni kwa Mungu, unayatamani ya Kristo. Ndicho anachokizungumza hapa, ndio obedience anayosema hapa, kwamba uisikie sauti yake, uielewe anachosema na ufanye anachokuagiza. Ndio obedience anayozungumzia hapa, kwamba hayo mambo matatu: uisikie sauti, yani akizungumza usikie. Namba 2, uelewe anachokisema. Na namba 3, ufanye, ufuatishe ama ufanye kile anachokuagiza. Sasa wapo watu wanasikia sauti ya Mungu, lakini namba 2 hawaelewi anachokisema. Wapo watu wanaelewa anachokisema, lakini hawafuatishi, hawafanyi yale maagizo. Ninaomba Bwana atufungue masikio yetu na macho yetu, tushike hizi engo zote tatu: uisikie sauti ya Mungu, uelewe anachokisema na ufanye yale anayokuagiza. Sema amen.
Amen.
Weka agano, sema nitafanya yote anayoniagiza Yesu, nitafanya yote anayonielekeza katika jina lake.
Nitafanya yote anayoniagiza Yesu. Nitafanya yote anayonielekeza.
Lazima uwe mtiifu, na huo ndio utiifu anazungumzia hapa. Namba 3 ni prayer, yani maombi, prayer with fasting. Sio prayer and fasting. Kuna tofauti ya prayer and fasting na prayer with fasting. Maombi ya, yani kuomba na kufunga. Kuna watu wanafunga alafu hawaombi. Sasa hii unaomba, yani unaomba, unaingia kwenye maombi mpaka hujui kama ulisema ule ama hausemi. Si kama unaelewa. Yani unaingia, unahama. Hujawahi kufanya maombi, yani unahama. It happened. Iliwahi kunikuta siku moja nikashtuka, nina siku ya tatu sijala. Yani ndo ninashtuka. Hivi kumbe sijala. Unaona ilichokuwa? Kwamba yani ndo inarudi kichwani kwamba sijala chakula tangu juzi. Ndicho anachozungumzia hapa. Yani unachukuliwa, unakwenda huko ambako hutajua kwamba ni saa ngapi, saa hizi si nipike switch ya jioni. Yani hiyo akili haitokuwepo. Utapelekwa na tamaa ya Kristo. Yani ile hamu ya Yesu itakupeleka mpaka huko utakapokuacha. Si kama unanielewa. Nani anatamani achukuliwe na hilo wingu? Yani unachukuliwa, unatengwa na vile vya kibinadamu ikiwemo chakula. Watu wanacheka, hilo wingu ni zuri.
Amen. Ay, ay, ay.
Mimi nilishtuka, ilikuwa siku ya tatu ndo nashtuka kwamba sijala sijanywa, yani ndo ninashtuka. Sio kwamba nilipanga eti nitakaa siku tatu sehemu fulani. Nikipanga ina maana nitaanza kuhesabu.
Ndio maana yake. Lakini yaani unachukuliwa, unaondoka. Kwa hiyo yaani ile demand za mwili huu zinakufa. Unaingia kwenye demand za utu wa ndani yako. Yaani ndani ya wewe huyu kuna bonge ya giant. Hebu mtazame wa jirani yako. Kuna bonge ya jitu.
Amen.
Ila sio jitu limepigwa cheni, yaani limefungwa. Na hizo cheni aliyefunga ni huyu mtu wa nje. Wewe hapo nitazama. Wewe ndio umemfunga yule wa ndani. Kwa kuto kutambua cha kufanya. Sasa ashukuriwe Mungu, leo umesikia. Ukienda kwenye maombi, chukuliwa na hilo wingu. Usihesabu hata sekunde. Yaani ondoka kabisa. Zima simu, yaani hujui ulizima saa ngapi, utawasha huko. Kuna wakati nimekuwa nikiomba hivyo, nazima tu simu, watu waambia tumekutafuta siku tatu hatukupati. Unaambia sikuwepo. Sio unachungulia, yaani ukisharudi hivyo ina maana umesharudi tena. Sasa unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Katika ulimwengu wa roho hiyo sio. Unatekwa na wingu la Kristo. Unapelekwa mpaka hicho kisiwa anachotaka ukae. Kama umewahi kusafiri baharini utaelewa. Unaweza ukapelekwa katikati ya kisiwa, huoni huku, huoni kule, huoni kule, huoni huku. Ni wewe na Kristo. Mpaka kieleweke. Mbona hiyo wachawi wanatuzidi? Si wanaondokaga hapa, anakwenda hata Nigeria, anaondoka hapa tumekaa, anaondoka. Unafikiri anaenda anabeba na chips kuku kwamba abebe kwenye begi? Yaani mtu anaondoka. Utamsikia yuko chumbani kwake, utamsikia anaomba, lakini hata yeye akimaliza hajui alikuwa anaomba nini. Piga makofi, shauku nzuri hiyo.
Amen.
Tamani hiyo kwa upya, yani tamani level nyingine. Tunakwenda mwisho wa mwaka, yani weka bonge ya jiwe la msingi ili Ukristo wako ubadilike. Usitembelee mazoea ya kusema tumepatana Jumatano tunafunga. Hivi wewe unatangaza kabisa hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Unategemea unaita vitu gani? Chukuliwa katika wingu. Mnaingia mrani haujui. Ndio maana ibada halisi ni pale inapoanza, inavyoisha hatujuaje. Si ndio? Tukianza tunakwenda mpaka Roho akisema inatosha. Na wewe kwenye mfumo wako wa maombi lazima uwe hivyo. Ndio fasting anayozungumzia kwenye ulimwengu wa roho. Fasting sio tu chakula hiki, ni kujiondoa kwenye fikra. Yaani mpaka ule mawazo yako huwa ni chakula kwenye utu wako wa nje. Yaani hata kile unachowaza huwa ni chakula. Sasa ukikataa useme naondoka. Hebu sema naondoka na kwenda na Yesu.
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 Hautasikia njaa ukisema hivyo.
Amina.
Hautaona kiu. Hautasikia chochote. Wala hutojua unaomba nini. Ndio fasting inayozungumzwa. Unajidhimu, yani ni kuondoshwa katika hali ya kawaida. Unakuwa kwenye viwango vingine. Umejitenga mbali kabisa. Sio ile kwamba tunajua tunamaliza saa 6. Hapo mnafanya devotion ni kawaida tu. Nimekutana kufanya ibada kama hii jioni kwamba ikifika saa ngapi tunaondoka. Lakini hii ninayozungumzia hapa ni deep ambayo unatakiwa uifanyie mazoezi uondoke. Kama ambavyo baadhi yenu mko hapa na mnawaza Chalinze, si unaona? Ni hivyo hivyo, yani unakuwa sehemu hapa lakini haupo. Siku moja tutawafungia mageti hapa, hamna kutoka. Sema amen.
Amen.
Amen. Namba 4, intellectual resources. Namba 4, kuyatafuta maarifa kwa bidii yote. Maarifa, maarifa, intellectual resources kwa namna yeyote. Usikubali kupitwa na elimu. Usikubali kupitwa na ujuzi. Usikubali kupitwa na maarifa. Ili uwe na busara. Busara ni mkusanyiko wa yale unayoyajua, ndio unayageuza katika utendaji, katika njia ya maarifa, yani namna ya kutenda. Hatuwezi kuona kama una busara kama haujui au haujapitia kwenye maarifa ya hicho unachotaka kutatua. Ndio maana hata katika ulimwengu watatuzi wa mambo ya migogoro ya kimataifa, ya kisiasa, wanajua namna ya kuwasiliana na watu.
Wanajua namna ya kujiengage kwenye masuala ya mediation, kutatua migogoro. Lazima uwe na elimu ya hicho unachokisimamia. Lazima uwe na ujuzi, lazima uwe na ufanisi, uwe mtu bora. Usikimbie, usijitenge mbali na elimu. Kaa karibu na neno la Mungu. Soma neno lake, ishi, tafakari, tendea kazi, jipime kwa neno lake. Inakusafisha. Hayo yote ukifanya inalinda, yani inafanya ule uwepo wa Mungu unakuwa karibu tuna, yani wakati wote Mungu yupo, kwa sababu yani kichwa chako kimejaa maarifa ya Mungu, intellectual resources. Elimu ya Mungu ni neno lake. Elimu ya Mungu ni neno lake. Maarifa ambayo wewe utayaishi na tutayaona ukiyatenda, tutapima ama tutachuja kutokana na neno la Mungu. Lakini busara ambayo wewe tutaiona unaishi, tutajua tu. Si umeshaona kiongozi unamtazama, unajua mtu ana busara, ana hekima ya kimungu. Huyu mtu amestaarabika, anajua neno lipi aseme, anajua nini asiseme, anajua aende wapi, anajua ni mpaka saa ngapi. Huyu mtu ameelimika. Kwa hiyo kumbatia sana maarifa, yatafute kwa bidii yako yote, kwa sababu hata neno linasema kumcha Bwana ndio chanzo cha hayo maarifa. Kwa muda unapokwenda, andika Mithali 24. Mithali 24. Mithali 24. Hapo kuna asali nzuri sana hapo. Mithali 24. Mithali 24. Mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Through wisdom a house is built. Nyumba hujengwa kwa hekima. Ina maana kinyume ni kwamba nyumba hubomolewa kwa ujinga ama upumbavu. Sababu hekima ni elimu, ni maarifa. Ina maana kama unakosa hayo, wewe utabomoa nyumba. Badala ya kujenga, utakuja utaharibu kabisa. Na hatuko hapa kuharibu, tuko hapa kujenga. Sema amen. Amen. Na anaendelea mstari wa 4 anasema, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Yaani hapa ana maana gani? Na kwa hekima, na kwa hekima, na kwa maarifa vyumba vyake, yani hiyo nyumba, huyo mtu huyo, unanielewa? Huyo wewe huyo, kwenye vyumba vyako hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Hapa tutaongea kidogo wazi. Itabidi tuanze kuwa tunakagua, ukifungua hicho kinywa chako unaomba namna gani? Kwa sababu kama kweli huwa unaomba Mungu, kabla hujapeleka hitaji lako, si unatakiwa umshawishi? Lazima umshawishi. Sasa unamshawishi kwa maneno gani? Sasa kama chumba chako, nyumba yako imejaa hivi vitu vya thamani anavyosema, ndio unakuwa unavitoa unampa yeye. Sasa unampa katika maombi, katika matamko, unamkaribisha, unavyomwabudu. Juzi tumefundishwa somo zuri sana la kuabudu. Yale unayosema hayatoki kule, yanatoka moyoni, ndio wewe. Ndio maana anaangalia moyo. Kama moyo wako haufanani na unachokisema mdomoni, hapokei. Hata ukisema I love you, anaona mtu ni muongo, si ndio? Kwa hiyo ina maana lazima kuwe na mfanano. Toa kitu kilichopo huku, toa kwenye hivyo vyumba, lete vitu vya thamani. Na nitakwambia hivi kwa nini tumesoma mstari na kwa nini tulisoma huku mwanzo kwenye Mathayo ile 26, yule mama anampaka Yesu mafuta ya thamani. Ndio tunaanza kwenda sasa, ili uelewe kwamba unatakiwa utoe nini kwa Mungu, unatakiwa umpe maneno ya namna gani, unatakiwa uzungumze vipi na Mungu. Kweli watu hatujajua nafasi zetu. Mwisho tukaenda kwa Mungu, tunaenda kama watu ambao wanatawaliwa, wako colonized, kwamba hawana haki yoyote mbele zake. Hatuna Mungu wa namna hiyo. Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye neema zote, ni Mungu mwenye heri zote, ni Mungu ambaye anakupenda, amekuchagua na anajua wewe ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jenga hiyo nyumba yako na uijaze vyumba vyake na vitu vya thamani. Jaza mambo mazuri, mawazo, yale mawazo mazuri, ile maneno mazuri, ili hayo sasa ukianza kuomba, ukianza kuabudu, unaona waimbaji wote tunaimba nyimbo zina maneno mazuri. Ule ni mfano tu. Yaani kwa wewe ambaye unaomba inatakiwa uwe na maneno zaidi ya yale.
Weka mkono kwenye kinywa chako, sema, Bwana Yesu, takasa kinywa changu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ewe Bwana, mwamba wangu na mfalme wangu.
Ee Bwana Yesu, takasa kinywa changu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu pate kibali mbele zako, ewe Bwana na mfalme wangu na Mungu wangu.
Piga makofi, haleluya. Twende. Mengine andika tu, utasoma mwenyewe. Mithali 21:20 utaenda kusoma wewe mwenyewe. Vyote hizo zinasisitiza namna ya kuembrace maarifa. Uwe na maarifa, penda kusoma, penda elimu. Kaa katika nafasi ambayo ukikutana na mtu, ukikutana na fursa, haikuachi. Haikuachi. Yaani chochote kitakachokutokea lazima kikubebe. Juzi kuna rafiki yangu amekosa fursa nzuri kwa sababu ya haongei Kiingereza. Ilikuwa ni opportunity ambayo angepita nayo basi. Hebu ona sasa. Yaani lugha imemfanya mtu amekosa, amemiss chance. Jitahidi sana. Jiweke katika mazingira ambayo ikitokea opportunity unaenda nayo. Sema nitaenda nayo. Tena wanakuja wanakufuata wanakuambia tunaona wewe ndio unafaa kufanya kazi hii. Si inapendeza? Mbona tunaona wewe unafaa, unatufaa. Tafuta maarifa katika jina la Yesu. Twende namba 5, kukaa uweponi mwake. Namba 5. Hivi ni vitu ambavyo unavifanya kuvuta uwepo wa Mungu na nguvu zake. Uwepo wa Mungu na nguvu zake. Namba 5 ni kukaa uweponi mwake. Yaani kuyatafakari yaliyo yake Mungu, kuyaacha yasiyo yake, kuyashika na kuyaishi maagizo yake. Ukisoma Filipi 4 ule mstari wa 8 unasema vizuri. Wa Filipi 4, andika na ufungue. Wafilipi 4 mstari wa 8 anasema vizuri, inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Unasikia? Yatafakarini, yani kichwani kwako chakata mambo hayo. Ndio inakuwa unavuta uwepo wa Mungu. Hatuta struggle kusema Bwana shuka, hatutasema Maranatha, come Lord Jesus. Tunahangaika kumuita, hey, Yesu uko wapi? Tutatujie Bwana, usituache, tukumbuke. Kama upo naye karibu, ikitokea la kutokea, maji yakinyanyuka, utajua kwamba hapa Bwana ananiandaa kupambana kwa namna gani. Moto ukiwaka, unasema sitateketea wala siangamii. Ugonjwa ukiinuka, unasema Mungu wangu ni Jehova Rafa, yeye ni mponyaji wangu, yeye ni jabali langu, ananibeba, maji yanainuka, unasema haya maji hayatanigarikisha, Bwana ananiokoa. Unasema, unakumbusha wewe adui, umesahau maji kwamba hayatutishi. Yesu unayemwamini alitembea juu ya maji, lakini pia watoto wao, wafuasi wake, Petro alitembea juu ya maji. Hebu zungumzisha, sema haleluya.
Amen.
Unapiga ile kombora unalirudishia kwa neno kali.
Amina.
Inasababisha ina freeze katika ulimwengu wa roho.
Katika jina.
Lazima tucheki tunaomba namna gani, kwa sababu mambo yanakuwa yamekwama na kunakuwa na repetitions. Kuna vitu vinajirudia sana, na vingi ukivitafakari unajua ni level ya maarifa ya watu ndio yanatukwamisha. Kwa sababu kama ungeelewa vizuri namna ya mambo yanavyofanyika, ungerudi kwa toba haraka sana. Ungerudi kwa toba haraka sana. Umepewa uwezo mkubwa sana, kwa sababu siri, unapokuwa uweponi mwa Mungu unashare siri za Mungu pamoja naye. Ni nafasi kubwa, ni heshima ya juu sana. Yaani Mungu afanye kitu hapa duniani bila kuwajulisha watoto wake wale walio wake. Kuna watu ni lazima awaambie yale yanayokuja kuwapata au yale yanayotaka kutokea katika ulimwengu wa roho. Haifanyiki vitu kwa surprise. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Ndio maana tunasisitiza uyashike na kuyaishi maagizo yake katika wakati wote, ili uzidi kuwa salama na uteke nyara kila fikra na yaani mawazo yako yamwelekee Kristo. Kama ile Wakorintho wa pili 10 mstari ule wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unanielewa? Yaani mawazo hayataacha kuja, lakini unayakaribisha ama unayafukuza, hilo ni juu yako sasa wewe.
Ukijiwazia kwamba wewe hufai, ndivyo utakavyokuwa. Ukiwaza kwamba wewe unafaa, ndivyo utakavyokuwa. Unapoomba, kama unaomba na akili yako unaisikiliza, unaomba kitu unamwambia, wewe mshahara wenyewe huwezi. Wewe usisikilize ile sauti, endelea kuomba, endelea kuita. Kama unaona magari, endelea kuita hilo gari. Kama unaona nyumba, endelea kuita. Ndio maana tukasema watu wao wanaona. Ukifunga macho yako, ona vitu, ona katika ulimwengu wa roho, ona madirisha ya mbingu, ona milango ya mbinguni, ona utukufu wa Mungu, ona uwepo wake, ona utatu wake mtakatifu, ona siri ya jina lake, ona mamlaka yake.
Amen.
Ndio hayo unayotakiwa kuyatamka.
Pigia Yesu makofi basi.
Usikae hivi. Vinginevyo usifunge. Kama ukifunga macho wewe unaona giza tu, bora tu ufungue, kwa sababu haina maana. Unapofunga macho yako, ina maana unaamsha ule, una awake ile nguvu ya ulimwengu wa roho ili ianze kuoperate, kwa sababu ulimwengu wa roho sio huu unaouona.
Amen. Amen.
Ndio maana tunafunika macho kuondoa distractions, kuondoa disturbance za kila namna, ili uanze kuona. Hivi unafikiri kulichomoa hilo gari humo ndani yako ni mchezo? Maana kila kitu kipo ndani yako, ni kukichomoa kikaja nje. Afya, kuitoa ile afya, ukawa na afya njema.
Amen.
Unaweka na msasema, Bwana umesema utanirudishia afya yangu na kuponya jeraha zangu, adui zangu wote wataangamizwa.
Ya afya. Amen. Sasa kwa jina la Yesu.
Umesema kwa jina lako, nataka ianze na mimi.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Unasema katika neno, unaomba katika neno na unaimba katika neno.
Yes. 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 Yes.
Haya mambo yanategemeana.
Karabashataraba.
Hakuna miujiza nje ya neno la Mungu. Utapigwa mazingaombwe na utaibiwa. Muujiza wa kwanza ni wewe unapokuwa huru kwenye zile invisible chain, kwenye zile minyororo za kiroho.
Amen. Amen.
Ukijichomoa huko, wewe ni mtu huru.
Amen. Najichomoa kwa jina la Yesu.
Na iwe hivyo.
Amen.
We are tired. Nani amechoka kama mimi? Kila siku hitaji moja. Mimi nimechoka.
Hata mimi nimechoka.
Lakini mimi kuna vitu huwa simuombi Mungu kweli kabisa. Tuna imani tofauti. Kuna vitu najua hivi hapa. Hivyo vipo kwenye mamlaka yangu. Lazima ujue, soma sana uweze kuelewa. Ili usiwaletee wachungaji mahitaji ambayo yako ndani ya uwezo wako. It is you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaa uweponi.
Amen.
Namba 6, tamani ushirika na Mungu. Tafuta kwa bidii ushirika naye. Jimimine uweponi mwake.
Amen.
Msifu na umwabudu Mungu kwa vitu vyako vyote vya thamani. Ai.
Amen.
Ndio sasa tunafika pale kwenye hiyo Mathayo 26. Tumeanza ule mstari wa 6, Mama Shabani alisoma mpaka mstari wa 13. Yule mama amekwenda pale, Yesu alikuwa Bethania. Ameingia yule mama moja kwa moja. Yeye hakutaka kusikia nini wala nini. Alikuwa ameshajiwekea ile ibada. Kuna kitu alikuwa ameshakiandaa katika ulimwengu wa roho kwamba mimi leo nakwenda kupaka mafuta mwili wa Bwana Yesu. Ninakwenda kumimina mafuta kwenye kichwa chake kama ishara ya Christ the Anointed. Ninakwenda kumimina mafuta ya thamani. Hakwenda na mafuta ya korie, alikwenda na marhamu. Ni mafuta ya thamani mpaka leo. Ukienda ku Google ukajua bei thamani yale mafuta mpaka leo ni hela nyingi. Ndio maana hata baadhi ya wanafunzi wake walianza kuhuzunika, neno linasema pale. Wakasema hii hela ingeagawiwa maskini. Na ile ilikuwa ni unafiki, kwani wangempa maskini ile hela? Sio kweli. Ni kutokujielewa. Wanashindwa kuona pale kilichotokea ni nini. Yaani alichokuwa anakiona yule mama ni tofauti na wanafunzi wa Yesu walichokuwa wanakiona. Lengo la yule mama alilompeleka pale ni tofauti na wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanamfuata kila siku. Ndio maana kuna miujiza mingi iliwapita mitume wale, kwa sababu malengo, ile intention zilikuwa tofauti. Yule mama alisema leo nakwenda kumwabudu. Ile ilikuwa ni ibada. Alikwenda kumwabudu Bwana wake Yesu Kristo. Kama ambavyo wewe umekuja nyumbani mwake siku ya leo, unasema mimi nakwenda kumwabudu, siendi kushangaa mataa. Ndio maana umepita, hata kama ulikuta magorofa mazuri wala hata hukuyatazama. Kuna magari mapya njiani kila siku wala hukuyatazama. Wewe umeshuka zako pale ukaingia kanisani. Ina maana ulichagua kwamba mimi ninakwenda kwenye ibada kumwabudu Bwana, tofauti na mtu mwingine, si ndio? Yeah, maana kila mtu ana choices zake. Ungeweza kukata kona kule na kule, lakini ukaingia hapa ndani. Ndicho alichofanya huyu mama, akabeba mafuta ya thamani, na yale mafuta yalikuwa ni ya kwake. Kwanza alikuwa anayamiliki. Ina maana usimchukulie poa kuwa na mafuta ambayo mpaka leo ni zaidi ya milioni karibu 40, sio mchezo, si ndio? Ni vitu vya thamani sana, ni pesa nyingi, lakini anabeba yale mafuta.
Anakwenda kuyamimina kwenye kichwa cha Yesu. Aliyeelewa pale ni mmoja tu, ni Yesu. Ndio alielewa yule mama anafanya nini. Anamwambia kule mbele, anasema huyu alichokifanya, anaandaa mwili wangu kwa maziko, ananiandalia ile kutolewa kwangu. Alikuwa anamuanoint, anampaka mafuta kwa thamani, kwamba Bwana, nimekuja na kitu changu cha thamani, yaani hiki ndio cha thamani nilicho nacho nyumbani, nimekileta kwako, sijaacha kingine, hakuna kingine chenye bei zaidi ya hiki. Ndio maana yake kwamba alichukua kile cha thamani kuliko yote aliyokuwa nayo. Imani ya mama ama lengo la mama naifananisha na yule mama mwingine alikuwa akivuja damu miaka 12, akatoka anasema, huyu Bwana Yesu mimi kumfikia siwezi. Ninachotakiwa hapa, natakiwa niwe na strategy, niwe na nibuni kampango fulani, lazima niwe mjanja ili kumfikia huyu jamaa, maana amezungukwa na watu wengi, siwezi kufika kwa urahisi, inahitaji niwe na mpango maalum, ni penye penye, na mimi sihitaji mpaka nifike kwenye, mimi nikimgusa tu pindo la vazi basi ndo ninachokihitaji. Aka measure the distance ya pale alipo Yesu na yeye alipo. Akaona hapa ninaweza, nikipenya ninaweza kufika. Kwanza ninavuja damu, kila mtu atakayeniona atakuwa ananipisha. Kwa yule mama akawa anapenya, watu wakigeuka wakiona hafai wanampisha. Anapenya, anakwenda, anapiga hatua. Kama ambavyo wewe unaendelea kupiga hatua, haijalishi kwenu ndio wewe pekee umeokoka ama mpo watatu, kila siku unazidi kupiga hatua. Jana hujala chakula, unasema nitaendelea, nitaamka asubuhi, unapiga hatua. Mimi macho yangu yanamwangalia Kristo, unapiga hatua, unasogea tena mbele. Kila siku unasogea. Dunia inakukwamisha, lakini unasema yani target yangu nifike pale nimuone Kristo. Jicho lako likimtazama yeye, kila cha thamani ulichonacho kwako utamwachia. Ya mwisho kabisa, vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote. Hiyo ni namba 7 na ya mwisho. Vaa silaha zote, usiache kitu. Vaa silaha zote. Na leo tutaziona hizo silaha zote na matumizi yake. Maana huwa tunasema tu hatuelewi lina maana gani mara nyingine. Lakini unapovaa hizo silaha ujue ni silaha zote. Maana kuna vitu viwili huwa vinaendelea. Ili ni somo litakuwa siku nyingine, devices of the enemy na devices of God. Ni vitu viwili, ni verses zinashindana, ni timu mbili, ni wrestling match, ni mechi ya pande mbili, devices of the enemy and devices of God. Yaani silaha za adui na silaha za Mungu. Lakini mwisho habari ni njema, Mungu anashinda kwa sababu yeye ni Mungu wa vyote. Sema haleluya. Amen. Vaa silaha zote za Mungu. Fungua Waefeso 6 mstari wa 10 na wa 11. Nimeenda haraka pale. Hiyo miwili tu. Waefeso 6 10 na 11. Utaona pale. Nitasoma mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anaanza kwa kututia moyo, kucharge imani zetu, kutupa nguvu za maisha yetu katika utukufu wake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ina maana bila hizo silaha huwezi kumpinga shetani. Humpingi kwa maneno yako, unampinga kwa neno. Ndio maana tumesisitiza sana mjifunze, tujifunze namna nzuri ya kuomba. Kuomba kuzuri ni katika neno. Nenda kakamata hata mistari miwili mitatu. Ukiomba uwe unaisema hiyo, irudie hata kutwa nzima. Usiweke mahitaji yako, achana nayo. Wewe sema neno la Mungu. Neno la Mungu litatibua mito ya maji ya uzima. Neno la Mungu ni uhai. Ndio upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ndio upanga ambao unakata kuwili, unakata. Wewe rudia neno moja tu, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yaani mshinde adui kwa neno. Ndio silaha yenyewe. Amen. Watu wamelala. Sema amen. Amen. I wish mngesweat kama mimi hapa. Tungekuwa na moto. Nilienda sehemu watu hata hawakai chini, yaani unahubiri na nyoa naruka ruka hivi. Ilikuwa raha sana. Tutasema tutafika huko. Yes, tutaendelea. Anasema upate patanisho. Nimeandika cha kwanza, upate patanisho na Mungu. Angalia ule mstari wa 14 hapo hapo. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Kweli viunoni mwenu. Simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni mwenu. Ina maana mkiwa mmejifunga ile kweli, kweli ambayo ni Yesu, kweli ya Mungu mwenyewe viunoni mwenu kama uti wa mgongo wenu, inayosababisha msimame katika hiyo imani. Hapa anazungumzia kusimama kikamilifu katika imani. Lazima ujifunge kweli kiunoni mwako.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani mwako. Namba 2, na kuvaa dirii ya haki kifuani mwako. Yaani hiyo ni kustahilishwa dhambi iliyositiriwa. Ndio maana yake dirii ya haki. Yaani ukienda mbele za Mungu kama huna dirii ya haki, Mungu anaona dhambi, anaona uovu, anaona uchafu, hawezi kukutazama kwa sababu hana muda kabisa kuangalia uchafu wa mtu. Si kama mnanielewa? Hebu sema ninaitaka dirii ya haki, dhambi iliyositiriwa.
Naitaka dirii ya haki, dhambi iliyositiriwa.
Unapewa second chance. Hallelujah.
Amen.
Amen. Tuendelee. Anasema, nimeandika tena, kuwa na utayari na wepesi wa kazi ya Mungu na wito wake mwema. Ni mstari wa 15, uangalia. Anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Utayari anaozungumzia hapa ni kuwa tayari kuenenda, kuwa mateka, kuwa mfungwa wa Kristo wa wokovu, kuwa mtumishi, kuwa askari. Tunasema sisi ni askari wa Kristo. We are soldiers of the army of the Lord. Sisi ni wanajeshi, ni askari. Tunapokea amri, ni watumwa wa mission tuliopewa. Hatuna mission nje ya ile aliyotupa Yesu. Tumefungwa uwanda wetu, our perimeter, ile eneo letu la mapambano linakwenda kwa vipimo alivyovipima Yesu mwenyewe, kwamba tu operate katika frequency zipi. Tuna operate katika frequency za injili ambayo inakwenda kwenye spidi ya neno lake, spidi ya uwepo wake, na sio spidi ya uelewa wetu. Neno tunalolitamka linafanya kazi kwa spidi ya nguvu ya Yesu mwenyewe. Ni spidi ya Roho Mtakatifu, sio spidi ya mawazo yako. Mawazo yako yako slow, mawazo yangu yako slow. Hata nikikimbia huku ninasema neno likaenda kwa sauti ya kawaida, haina haraka kama hii, lakini neno la Mungu, yaani fikra zake zina spidi zaidi ya umeme.
Amina.
Yaani Mungu akufungulie ujue. Hey, siku ukijua hai, hautakuwa hivyo ulivyo.
Amen.
Utaimba mpaka utashangaa ni giza. Kiu, nimeandika nyingine, ulinzi wa imani yetu mbele za Mungu, mstari wa 16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Leo tunazima mishale.
Amina.
Tunazima mishale yote. Ulinzi wa imani yetu.
Amen.
Lazima utetee imani yako. Hivi unajua ukiaibika wewe imani yako ina. Ukiishiwa wewe unaaibisha imani. Wanasema yuko wapi Mungu wake? Hatutaki hicho kitu. Sema not in my life. Hakuna, haitatokea kwangu. Lazima imani yako iwekewe ulinzi ili kila utakachokisema ikawe hivyo. Unatamka inakuwa katika jina la Yesu. Anamalizia, anasema kiu na hamu ya neno la Mungu ndani yetu kujaa kwa wingi. Huo ni mstari wa 17. Anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ipokeeni chapeo ya wokovu. Lazima uwe na chata. Ukionekana sema huyu ni ameshaokolewa, uwe na libeji limeandikwa Grace of God. Ndio maana yake hii wokovu. Wokovu ni neema, haujanunua, haujafanya chochote kizuri tofauti na yule asiyeamini, lakini neema imekuvuta kwake, ndio maana uko hapa. Kama unaelewa, mshangilie Bwana kwa neema hiyo. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Kwa wewe kama uko hapa na huna upanga, pole. Upanga wa Roho ni neno la Mungu na sio kitu kingine. Lazima ujae neno la Mungu. Mara ya mwisho anasema kuiangamiza mishale yote ya adui. Hebu simama useme hilo neno, ndio tumalize. Simama useme hilo neno. Kuiangamiza mishale
Kuiangamiza mishale yote,
yote. Sema.
mishale yote,
Mishale yote ya adui.
mishale yote ya adui, kuiangamiza
Kuiangamiza mishale yote ya adui
mishale yote ya yule adui
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Twende mbele za Mungu. Tayari nimekueleza kila ulichotaka kukisikia kwa kifupi mno. Maana neno la Mungu, unaona kuna ni Paulo, ni Petro alikuwa, ni Paulo hapa, Petro alihubiri mpaka mtu akaanguka.
Mapatano nayo andiko tena, hilo andiko nilikuwa nalisoma sasa hivi.
Utigo akaanguka. Yes. Oh, tupige makofi, tupige makofi.
Hebu tusomee, tusome. Wow. My daddy, my daddy. Oh.
Mathayo sura 20, nilikuwa nasoma sasa hivi. Mathayo sura 20 kuanzia ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
Oh.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya 3, akainuliwa amekwisha kufa.
E.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Oh.
Akapanda juu tena, akamega mkate akala, akaanza kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
Piga makofi kwa Yesu. Haya ndio mambo tunayozungumzia.
Hallelujah.
Alifishwa akainuka akiwa Eutiko mpya. Na wewe leo jioni hii ninasema Bwana akuchomoe kwenye huyo hali ambayo imekutesa kwa siku nyingi, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes.
Uwanda na umande wa utukufu wake ukae juu yako wakati wote, akuzunguke kama milima ya Yerusalemu, akuzungukie kama milima ya Yerusalemu.
Yes. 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 Yes.
Neno linasema kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo upendo wa Bwana, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake.
Ndio. Ndio.
Jioni ya leo na usiku wa leo, wewe ndiye mtoto wa Mungu, wewe ndiye mtu wa Mungu, wewe ndiye uliyeitwa kwa jina lake, wewe ndiye balozi wake, wewe ndiye kiumbe wake, wewe ndiye mrithi wa ufalme wake, wewe ndiye mtoto wake.
Yes. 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 Yes.
Tamani sasa, tamani muda naye, tamani ushirika naye, tamani kuketi pamoja naye, tamani kujiingiza kwenye vilindi vya utukufu wake, tamani kuona mambo yaliyo sirini.
Yes. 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 Yes.
Tamani sasa, hebu anza kutamani, mwambie Bwana nina kiu nawe. Nyosha mikono, nyosha mikono, mwambie Bwana nina kiu nawe, ninakutamani kwa upya, ninakutaka mpaji, mambo yote ninapata kwako, yote ninapata kwako, katika utukufu wako mimi ninakamilishwa, kwenye utukufu wako mimi ninakamilishwa, kwenye uwepo, palipo uwepo wa Mungu kuna uhuru. Ninataka huo uhuru, ninataka uhuru kweli kweli. Hey, Jesus, hey, Jesus, katika utukufu wako kwa jina la Yesu. Baba nakuita, ninakutaka wewe, ni baba yangu, wewe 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 ni baba yangu. Sina baba mwingine, sina Mungu mwingine, sina kinga nyingine, sina mfariji mwingine, sina kiongozi mwingine. Mimi ni macho yangu, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine. Nimejua leo, nimesikia leo namna nzuri ya kukuishia wewe. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, nifanikishe Mfalme, ninakutaka wewe. Neno lako linasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Jioni ya leo tukikutaka wewe na nguvu zako katika jina la Yesu. Mimina Bwana, mimina roho yako, mimina, mimina, mimina roho yako, mimina roho yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakushukuru, ninakuita wewe ni kiongozi, wewe ndiye mfariji, wewe ndiye mwalimu wangu. Ninaanza upya, ninaanza upya, ninaanza upya. Nimetambua, nimesikia, nimeona, nimetambua, nimegundua, nilikosea, nilikosea, nimeomba vibaya, nimewaza vibaya, sijatumia mamlaka yangu, sijatumia amri zako, sijaamrisha chochote, sijawa mfano mzuri, sijawa jenerali mzuri. Hivyo Bwana, jioni ya leo nianzishie upya, nibadilishe, nibadilishe Bwana. Mtukuze mwanao sasa, mtukuze mwanao sasa, mtukuze mwanao sasa. Mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima, mito ya maji ya uzima, anza kutiririka, anza kutiririka, anza kutiririka. Mito ya maji ya uzima, anza kutiririka. Inyeshe mvua yako, inyeshe mvua yako Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima tutamani ya Mungu, lazima tuyatamani ya Mungu.
Rekoria mama ya Rekara raba repala rebara
Kanisa, omba, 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 usikae kimya, omba, usikae kimya. Lazima ujidhabihu, kiweka wakfu, lazima ujitoe sadaka, Lazima uwe mtiifu mbele zake, lazima uwe mtiifu, uisikie sauti yake, uelewe anasema nini na ufanye anayokuagiza.
ya rebari bara
Lazima uwe mtu wa maombi, maombi ya kuchukuliwa, maombi ya kutengwa katika jina la Yesu, maombi ya kutengwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maombi ya kutengwa katika jina la Yesu. Unawekwa pembeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Hebu anza sasa kuamrisha katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna ikawe hekalu takatifu linalokupendeza wewe. Miili yetu ikawe hekalu, ikawe ni makazi ya wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakemea kila vifungo, tunakemea zile invisible chains, invisible chains, minyororo ya roho, minyororo ya kiroho, minyororo ya kiroho, anza kukatika, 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 anza ewe minyororo kwa jina la Yesu, achia, anza kukatika kwa jina la Yesu. Break free, break free in the name of Jesus, katika jina la Yesu, tukawe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Nyumbani mwake siku zote. Na sisi Bwana tuna desire kukaa katika nyumba yako, kukaa katika utukufu wako siku zote. Tumesoma kwenye Mithali, anasema kwa hekima nyumba hujengwa, na sisi tunasema nyumba yetu hii miili yetu itajengwa kwa hekima ya kimungu, itajengwa kwa busara za kimungu, itajengwa na vyumba vyake na vyumba vya miili yetu, kwenye vyumba vya miili yetu itakaa vitu vya thamani, every precious things, vitakaa vitu vya thamani katika jina la Yesu. Havitakaa vitu vichafu. Tunakataa uchafu kwenye miili yetu, tunakataa uchafu kwenye mioyo yetu, tunakataa uchafu. Miili yetu itakuwa safi, itakuwa ni hekalu la Mungu ambao Bwana anafanya makazi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikawe huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Ombi hili ni la mwisho. Tuna maombi mawili na ninaunganisha kwa pamoja. Tunakwenda kuomba juu ya madhabahu ya kanisa letu. Si mnanielewa? Si ni Kiswahili chepesi? Yes, madhabahu ya kanisa letu. Sasa huwezi kusema madhabahu kama hakuna mababa. Tunao watumishi ambao Bwana amewaamini, wanasimama wanatulisha, si ndio? Kila siku tunaye Pastor Eli, tunaye Pastor Kevin. Ni wanadamu, ni wapakwa mafuta, lakini wanao mahitaji, wanakata tamaa kama wewe. Kuna saa wanaishiwa nguvu kama wewe. Sijui kama umewahi kutumia muda wako kuwakumbuka katika mahitaji yao, iwe ni maombi ama provision ya namna yoyote. Jioni ya leo tunapoombea madhabahu hii, uone katika macho ya Roho kwamba unatakiwa uombe ile kufuli iachie, unlocking every grace and the abundance of the anointing of God to be in this place. Ule utukufu wa neema ya Mungu na nguvu ya uungu wake ikae mahali hapa, kisikae kitu chochote kichafu, isikae mamlaka ya giza, vikae vitu safi. Madhabahu hii kila atakayeingia anakutana na majibu kabla hajakutana na wachungaji. Ndicho ninachomaanisha. Katika kanisa hili mtu atakapoingia atamuona Kristo kabla hajawaona makuhani. Lakini pia makuhani watakapokuja watafungua uwanda wa watu kumuona Kristo ndani, lakini pia watatulisha chakula ambacho kinatoka mezani pa Mungu. Kama umenielewa ninachokisema, tunakwenda kuingia kwenye maombi. Ni maombi ya vita. Fungua hiyo mikono, utakwenda kuomba kile utakachosema. Nimesema hapa kwamba kwenye chumba chako umejaza vitu vya thamani, kwa maana ya chumba cha mwili wako. Hivyo ndio uvinene hapa, ukemee, uamshe kila nguvu chafu isipate kazi hapa, wala isipate nafasi.
Yes.
Kukawe na utukufu wa Mungu, kukawe na majibu. Hata ukija katikati ya wiki ukute majibu yako hapa. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako katika jina la Yesu, tunasimama mbele yako Bwana.
Oh! Mungu mkuu mtukufu, Mungu mkuu mtukufu,
Baba, tunaomba
Utukufu wako katika jina la Yesu.
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ajae mahali hapa.
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu jaa mahali hapa.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu jaa mahali hapa. Roho Mtakatifu, the wind of the Spirit.
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu kaa mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Holy
Ikawa ni mahali pa ushuhuda na ushuhuda wa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukajae mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, tendee kwenye mbele ya uso wako, madhabahu
Mungu mtenda maajabu, Mungu mtenda miujiza, thibitika mfalme, tenda sasa, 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 tenda mfalme, tenda mfalme, tenda kiongozi, tenda Bwana,
without you I am nothing, nothing at all. Holy Ghost.
ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Osharabakuria
Ooh,
Sasa nyosha mikono yako,
repararabasaraba riabashatarabakoria rekositoriamanda riabashatarabakoria rekoshikarabashata rapakoria mandarabashete rapakora mamamayanda riabasata ramahonda riabashokoria manda ekoria mandarabasheta Oshatarabakoriama, Eriamashatarabakorianda, Eriamashitoriamandalaba, Oriamashatarabashandaraba, Oriamashatarabakoria, Ekoriandarabashataraba, Oriamayakariamandaraba, Oriamashatoriandaraba, Oriamashata, Oriamayakariamandaraba, Oriamashataraba, Oriamamamandaraba,
tulete wachungaji wetu mbele za Mungu. Kwa nyosha mikono kama unawainua watumishi wa Mungu. Utakachotamka ndicho kitakachokuwa. Hakuna kitu kitatokea kama hujasema. Hivyo kila mtu afungue kinywa. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, useme kitu mbele zake, usikae kimya. Tuombee wachungaji wetu, twende mbele za Mungu. Asante Bwana. Oh Mtakatifu, Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako katika jioni ya leo, usiku mzuri, tunakuja mbele zako kama watoto wako, mikono yetu ikiwa juu, tunawainua watumishi wako, tunawainua watumishi wako waweke kwenye zamu, tunawainua watendakazi wako, wajoli wako, watumishi wako ambao Bwana umetuwekea katika zamu kama hizi, katika miaka hii. Hatuna historia ya wachungaji wengine isipokuwa hawa uliotupatia. Hatuna message ya kingine isipokuwa kutoka kwa wachungaji uliotuwekea. Hatujawekewa mikono na watu wengine isipokuwa ni wachungaji wa kanisa hili. Hivyo Bwana, unganisha makusudi yako na watumishi wako, unganisha Bwana makusudi yako na watumishi wako katika utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus is The power of God is here.
Mito ya maji ya uzima, mito yao kwenye maisha yao, wazidi kupenda kutumika, wazidi kupenda kukuishia, wakawe mashahidi, wakawe mashahidi na wingu la mashuhuda, wakatekeleze kazi ya mbinguni, wakatekeleze shauri ulilowapa, wakatimize kusudi lako bila kukata tamaa. Bila Bwana, fungua malango na madirisha mbinguni, ukatendee hata watoto wao na familia zao, ukakumbuke dhambi zao, ukakumbuke majasho yao, ukakumbuke machozi yao. Wanaweza kusahau, lakini Mungu hausahau yale mema ya watoto wako. Mungu hausahau kujitoa kwa watumishi wako. Mungu hausahau sadaka walizozitoa, muda wao, uwezo wao, katika jina la Yesu. Bwana ukakumbuke, wafikie mamlaka.
Shaddai, Jireh, Adonai, you manifest himself. Karadorio.
Tunawaleta mbele zako, uwatenge mbali na kuishiwa, roho ya kuishiwa,
Reposatana mahando.
achia maisha yao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watakuwa ni watumishi wenye ufanisi ambao umewajalia kila aina ya milki. Watamiliki magari, watamiliki nyumba nzuri, watamiliki vitu vya thamani, watamiliki kila aina ya jema, watasafiri kila aina ya nchi, watakwenda kila mahali.
Oh yes.
Nini kitawapeleka huko? Ni wingu la neema yako, wingu la neema yako likawape exposure ya kimbingu katika jina la Yesu.
Karabashete. Yahweh.
Wape connection na watumishi wengine wakubwa watakaowashika mkono, wazidi kupaa viwango na viwango, anga na anga, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, waende mbingu ya tatu, waende mbingu ya nne, waende mbingu ya tano, waende mbingu ya sita, mpaka mbingu ya saba. Wewe unaweza yote Bwana, katika utukufu wako.
You manifest himself.
Ukakumbuke kama Daudi anavyosema.
Na vyote vilivyo ndani yangu. Nafsi yangu umtumainie Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kama kuna chochote ambacho wameshindwa kuomba vizuri, Bwana wewe unajua haja zao. Wape amani na ustahimilifu, wakasimame kwenye zamu zao katika jina la Yesu. Na tunawekea ulinzi wa kiungu.
Amen. Ulinzi wa kuna silaha itakayeinuka juu ya watumishi wako
Hakuna silaha inayosukwa kinyume nao ambayo itafanikiwa, wala hakuna ulimi unaosema ila utakaofanikiwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwazungushie dirii ya haki vifuani mwao kwa jina la Yesu.
Orobo shandororobo shika, robo shenderebo shaya, shenderebo rebo shikara Roho Mtakatifu, asante, asante, asante asante Roho Mtakatifu.
Ukawekea mshipi kiunoni mwao katika ulimwengu wa roho, miguu ya utayari, na mkononi mwao upanga wa Roho ambao ni neno lako likajae mkononi mwao katika jina la Yesu. Wakalindwa na wingu la utukufu wako kuanzia sasa na hata milele.
Asante kwa familia zao, wake za watoto wao.
Tunafunika watoto wao, wake zao, adui asipate mpenyo wowote wa kufika kwa jina la Yesu.
Shirebo sikoria masha. Yesu Shakaria Sekoria
Na pale ambapo wao hawatafika, watoto wao wakafike zaidi ya hapo
Shakaria Boshete
Oh yes.
katika jina la Yesu.
Yes Lord.
Kama kuna maono wanayo na wanaona hawawezi kuyafika, uzao wa tumbo lao ukatimize haja zao kwa jina la Yesu.
Shekoria Shekoria Sherobo Shinderabosi Oh yes.
Kama kuna utajiri uliouandaa ambao labda kwa macho yao hawatauona, Rabai Raboni, ukatimize kwa uzao wao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mfalme, pokea sifa. Mpigie Bwana makofi kanisa. God is here. Ningekuwa wewe ningefanya zaidi. Piga makofi. Piga makofi kweli kweli. Bwana ni mwema. Hallelujah, hallelujah. Amen.
Pigie Yesu makofi mengi mengi.
Shukuru Bwana. Hallelujah.
Makofi ya Yesu ni mengi katika jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi.
Reboshete rebo santa rabao rikoriamanda rabashete rebaso oria santa.
Wewe ni mshindi. Asante sana. Wakati unaandaa sadaka yako, kitabu cha Matendo ya Mitume kina sura 28 na kila sura pale ina title ambayo imesimama katika ulimwengu wa roho kama kusudi la ile sura. Nitakusomea tu kwa haraka sura ya kwanza, sura ya pili na zile title. Sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume inahusu nguvu kutoka juu. Kanisa hili likawe na nguvu kutoka juu kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sura ya pili ya Matendo ya Mitume title yake ni nguvu ya ujazo na kujazwa. Kanisa hili tukajazwe na neema kama Matendo ya Mitume sura ya pili.
Katika jina la Yesu.
Sura ya tatu ni miujiza ya ajabu na ya kipekee. Kanisa hili likawe na miujiza ya ajabu na ya kipekee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sura ya 4 ni baraka ya jina la Yesu, kuwa jasiri.
Amen.
Jina hili la Yesu likajae katika kanisa letu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sura ya 5 ni baraka ya ongezeko. Sura ya 6 ni baraka ya uongozi. Sura ya 7 ni baraka ya nguvu ya msamaha, yani kusamehe. Sura ya 8 ni miujiza ipitayo kawaida. Sura ya 9 ni baraka ya utembeleo wa kipekee. Sura ya 10 ni kutembelewa na malaika, jumbe za kimbingu. 11 baraka ya kushipuka kwa huduma mpya. Sura ya 12 ni baraka ya kuteketeza kila mpango wa maadui zako. Sura ya 12, sura ya 13 ni kufunguliwa, kuwekwa huru na kuyafikia mataifa. Sura ya 14 ni baraka ya kuishinda nguvu ya mauti. Sura ya 15 ni baraka ya hekima na usuluhishi. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sura ya 16 ni malango kufunguka na minyororo kukatika katika jina la Yesu. Kuwa huru.
Amen.
17 ni kuhudumia watu wengine, kuhudumiana. 18 ni baraka ya karama za Roho, pokea. 19 ni baraka ya kunena ndimi na tafasiri na unabii. Sura ya 20 ni baraka ya umri mrefu ya wazee, sema nitaishi muda mrefu, pokea kwa jina la Yesu. Sura ya 21 ni baraka ya kuimarika, sema nitaimarika. Sura ya 22 ni baraka ya shuhuda, testimony, sema my life is a testimony, katika jina la Yesu, pokea.
Sura ya 23, baraka ya kuona maono usiku. Utakapolala utaona maono. Sura ya 24, sura ya 24 ni baraka ya hukumu zenye haki. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Sura ya 25 ni ulinzi wa kiagano la Mungu. Sema napokea katika jina la Yesu. Sura ya 26, baraka ya fursa, opportunities, ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Sura ya 27, hii ni ya pili kutoka mwisho. Jiandae, ya mwisho ni bomu kubwa. Ya 27 ni baraka ya kula mkate wakati wa dhoruba.
Amen.
Narudia tena, 27 ni baraka ya kula mkate wakati wa dhoruba. Ukale mkate wakati wa dhoruba.
Amen.
Na ya mwisho ya 28 ni baraka ya ufalme katika maisha yako. Sema nitatawala, nitamiliki, mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
Nitatawala, nitamiliki.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wanapotoka mahali hapa, ninaomba uwafunike kwa damu yako takatifu. Neno lilohubiriwa siku hii Bwana, ukaligongee muhuri kwenye mioyo ya kila mmoja, likadumu ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Asipatikane yote wa kuvuruga neno hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kukabidhi kwa mikono ya Bwana na mikono ya malaika. Unapotoka mahali hapa uwe salama, na neema ya Bwana ikawe juu yako, juu ya familia yako, juu ya kazi ya mikono yako. Ninakubariki na kukulinda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu.